Mimi ni mwanamke, nimeolewa Chwele, na mimi Vincent anakaa kama mtoto wangu, na mimi sitafurahi. Tumbo imeniuma mambo ya Fred, tumbo imeniuma, nimeendesha sana kwa sababu ya mambo ya Fred kuharibia mtoto wangu jina. Yeye alimuona anataka Fred akuja hapa nionyeshe watu wenye anasema ya kwamba mtoto wangu Vincent anawapiga, hata wengine amewafanya nini, aonyeshe. Kama ako na exhibit alete hapa, hata mimi niko tayari, hata mtoto wangu afanye nini, ashikwe kama amefanya hiyo makosa. Lakini kuharibia mtoto wangu jina, mimi nimekataa. Wamama Chwele tunalia kwa sababu ya nini? Ya mtoto wetu. Kwa nini anaweza kuchukua jina ya mtoto na unataka wapigie ndugu yako kura? Kwa nini wewe unaharibu jina ya spika? Mimi katika chama cha Ford Kenya nimetoka mbali, hata watoto nione hii movie ikitoka hivi. Nimetoka mbali na chama ya Ford Kenya na niko na spika. Tumetembea na spika kutoka KANU, tukatoka KANU tukaingia Ford Kenya. Mpaka saa hii, wakati wa saa hii tunaongea tukiwa ndani ya Ford Kenya. Na sisi kama wana Ford Kenya hatuwezi kubali candidate yetu kuchafuliwa jina namna hiyo. Na Fred alizaliwa na mama kama mimi. Kama ni wewe usikie mtoto wako wanampaka matope kama hiyo, utasikia namna gani? Utakula kweli ama utasikia vizuri? Sisi Chwele hatutasherekea tukisikia mtoto wetu akiwekwa majina ambayo haifai. Hatutaki. Fred anyamaze kimya kwa sababu mtoto wao ni spika wetu, tunamheshimu sana, na yeye ndiye anafanya spika, anafanya Fred amevaa suti. Sisi tukiona Fred hakuwa na suti, Fred hakuwa na tai, Fred hakuwa anajua kuvaa, lakini kupitia kwa spika Fred anajua kuvaa na kukuja Chwele kutuchafulia jina ya kwamba sisi ndio tunafanya. Heshimu spika kama mwana party leader wa chama chetu cha Ford Kenya. Na kama sio hivyo, Fred, ondoa mdomo, ondoa kinywa chako kabisa kuanzia leo. Wamama wa Chwele tunakukataa. Kama uko kwa chama chako, sifu chama chako. Kama uko kwa dini yako, enda kwa dini yako. Wachana na dini ya Ford Kenya kuanzia leo. Tunakukataza.
Sawa.